2022. Karibu tena katika matangazo ya moja kwa moja bunge hili la 12. Leo ni kikao cha sita katika mkutano huu wa sita. Tunakukaribisha tukuletea matangazo haya ya moja kwa moja ya shughuli za leo, ambapo kwa mujibu wa ratiba na kama ilivyo kawaida, mara baada atakapowasili hapa kiongozi wa shughuli za bunge za leo, moja kwa moja itasomwa dua itakaofuatiwa na hati za kuwasilishwa mezani, ambapo kwa upande wa waziri mkuu taarifa ya matoleo ya gazeti la serikali pamoja na nyongeza zake yaliyochapishwa tangu mkutano wa bunge uliopita itawasilishwa hapa. Lakini vivile kwa upande wa waziri wa fedha na mipango, maelezo ya waziri wa fedha na mipango kuhusu muswada wa sheria ya marekebisho ya sheria ya kudhibiti utakatishaji wa fedha haramu wa mwaka 2022. Lakini vile mwenyekiti wa kamati ya kudumu ya bunge ya bajeti, ni maoni ya kamati ya kudumu ya bunge ya bajeti kuhusu muswada wa sheria ya marekebisho ya sheria ya kudhibiti utakatishaji wa fedha haramu wa mwaka 2022. Hizo ni hati zitakazowasilishwa mezani kwa siku ya leo. Mara baada ya kuwasilishwa kwa hati hizo, yatafuata maswali ambayo yataelekezwa katika wizara mbalimbali hii leo, ambapo manaibu mawaziri na pamoja na mawaziri wenyewe watapata nafasi ya kuyajibu maswali hayo ambayo yatakuwa yameulizwa na waheshimiwa wabunge. Na ofisi ya kwanza hii leo kuulizwa maswali itakuwa ni ofisi ya waziri mkuu, itakayofuatiwa na ofisi ya Rais TAMISEMI. Lakini vile vile mara baada ya ofisi ya Rais TAMISEMI, swali lingine yataelekezwa Wizara ya Nishati, lakini vile vile Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi nayo itaulizwa maswali. Kwa sasa Mheshimiwa Najma Giga, mwenyekiti wa bunge, ndio anawasili kwa sasa na ndiye atakayeongoza shughuli za leo za bunge letu hili tukufu la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mbeba siwa huyu atakapoliweka siwa ambayo ni alama kuu hii ya bunge katika sehemu yake, moja kwa moja itasomwa dua kama nilivyokueleza awali. Baadaye hati za kuwasilishwa mezani na maswali yatafuata. Tumsikilize Mheshimiwa mwenyekiti mara baada ya kuwasili hapa ukumbini.
Dua ya kuombea nchi yetu na kuliombea Bunge. Ewe Mwenyezi Mungu mtukufu, muumba mbingu na dunia, umeweka katika dunia serikali za wanadamu na mabunge ya mataifa ili haki yako itendeke. Twakuomba uibariki nchi yetu, idumishe uhuru, umoja, haki na amani. Umjalie rais wetu hekima, afya njema na maisha marefu, ili pamoja na wanaomshauri wadumishe utawala bora. Utuongezee hekima na busara sisi wabunge wa bunge hili la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na utupe uwezo wa kujadili kwa dhati mambo yatakayoletwa mbele yetu leo, ili tufanye maamuzi sahihi yenye manufaa kwa watu wote na ustawi wa nchi yetu. Amin. Mheshimiwa, tukae. Mheshimiwa, tunaendelea na mkutano wa sita, kikao cha sita. Katibu.
Hati za kuwasilisha mezani.
Tunaanza na hati za kuwasilisha mezani, Ofisi ya Waziri Mkuu. Karibu Mheshimiwa Waziri wa Nchi, Ofisi ya Waziri Mkuu, Mheshimiwa Pindi Chana.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri Mkuu na kwa mujibu wa kifungu cha 38 kifungu kidogo cha kwanza cha Sheria ya Tafsiri ya Sheria sura ya kwanza na kanuni ya 43 kanuni ndogo ya pili ya kanuni za kudumu za Bunge toleo la Juni 2020, naomba kuwasilisha nakala za matoleo ya magazeti pamoja na nyongeza zake zilizochapishwa tangu mkutano wa Bunge uliopita kama ifuatavyo. Toleo namba 45 la tarehe 5 Novemba 2021, toleo namba 46 la tarehe 12 Novemba 2021, Toleo namba 47 la tarehe 19 Novemba 2021, toleo namba 48 la tarehe 26 Novemba 2021, toleo namba 49 la tarehe 3 Disemba 2021, toleo namba 50 la tarehe 10 Disemba 2021, toleo namba 51 la tarehe 17 Disemba 2021, toleo namba 52 la tarehe 24 Disemba 2021, toleo namba 53 la tarehe 31 Disemba 2021, toleo namba 1 la tarehe 7 Januari 2022, toleo namba 2 la tarehe 14 Januari 2022, toleo namba 3 la tarehe 21 Januari 2022, toleo namba 4 la tarehe 28 Januari 2022. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa ujumla tunayo matoleo 13 ambayo Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa heshima na taadhima naomba kuwasilisha.
Asante sana Mheshimiwa Waziri wa Nchi, Ofisi ya Waziri Mkuu. Tunaendelea na Mheshimiwa Waziri wa Fedha na Mipango. Mheshimiwa Naibu Waziri, karibu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Waziri wa Fedha na Mipango, naomba kuweka mezani maelezo ya Waziri wa Fedha na Mipango kuhusu mswada wa sheria ya marekebisho ya sheria ya kudhibiti utakatishaji wa fedha haramu wa mwaka 2022, yaani the Anti-Money Laundering Amendment Bill 2022. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kuwasilisha.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Waziri. Mwenyekiti wa Kamati ya Kudumu ya Bunge ya Bajeti, Mheshimiwa Shally Raymond, karibu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa mujibu wa kanuni ya 43 kanuni kifungu kidogo 1 ya kanuni ya kudumu za Bunge toleo la Januari 2020, naomba kuwasilisha mezani maoni ya kamati ya kudumu ya Bunge ya Bajeti kuhusu mswada wa marekebisho ya sheria ya kudhibiti utakatishaji wa fedha haramu wa mwaka 2022, The Anti-Money Laundering Amendment Act 2022. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kuwasilisha.
Asante sana Mheshimiwa Katibu, tuendelee.
Maswali.
Mheshimiwa, tunaanza na ofisi ya Waziri Mkuu. Mheshimiwa Faharia Shomari, mbunge wa viti maalum.
Naam, swali la kwanza kwa siku ya leo linaelekezwa ofisi ya Waziri Mkuu. Swali la Mheshimiwa Faharia Shomar Hamis, mbunge wa viti maalum, anauliza je, serikali inachukua hatua gani ya kuwezesha wahitimu wa vyuo vikuu nchini ambao hawana ajira ili kulipa mikopo yao? Swali hili limeelekezwa ofisi ya Waziri Mkuu kama nilivyokueleza, na moja kwa moja naibu waziri ofisi ya Waziri Mkuu Patrobas Katambi analijibu swali hili.
Maalum kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, jukumu mojawapo la msingi la serikali ni kuandaa mazingira ya wezeshi kuhakikisha Watanzania wanapata maarifa na ujuzi wa kuwawezesha kujiajiri na kuajirika ili kukuza uchumi wa taifa na vipato vyao. Kutokana na msingi huo, serikali kupitia bunge lako tukufu lilitunga sheria ya bodi ya mikopo ya wanafunzi elimu ya juu namba 9 ya mwaka 2004 ambayo inawezesha kutoa mikopo au ruzuku kwa wanafunzi wahitaji waliokidhi vigezo. Kwa mujibu wa sheria hiyo, wazazi au wadhamini wanatakiwa kuhakikisha mikopo inarejeshwa ili iweze kunufaisha Watanzania wengine wanaohitaji. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa wanufaika wa mikopo ambao baada ya kumaliza vyuo wanachukua muda mrefu kupata ajira au kujiajiri, serikali imeandaa na kuchukua hatua mbalimbali za kuwawezesha kuajiriwa au kujiajiri. Miongoni mwa hatua ambazo serikali imezichukua ni pamoja na zifuatazo. Moja, kutoa mafunzo ya uzoefu kazini, yani internship, kwa wahitimu wa elimu ya juu nchini kupitia waajiri wa ndani na nje ya nchi, ambapo jumla ya wahitimu 6,624 wamepatiwa mafunzo ya uzoefu kazini na wahitimu 11,471 wamepatiwa mafunzo ya kushindania fursa za ajira katika sekta mbalimbali za kiuchumi. Mbili, kupitia mfuko wa maendeleo ya vijana, jumla ya shilingi bilioni 3.3 katika serikali hii ya awamu ya sita Zimetolewa katika kipindi cha miaka ya nyuma pia mitano kwa ajili ya kuwapatia vijana mikopo nafuu wakiwemo wahitimu wa vyuo vikuu. La tatu, kupitia mkopo inayotolewa na halmashauri ya 10%, jumla ya shilingi bilioni 145.8 zimekwisha kutolewa kwa ajili ya mikopo ya vijana, wanawake, lakini pia watu wenye ulemavu. Mheshimiwa Mwenyekiti, nne, kutoa mafunzo ya ujasiriamali kupitia Baraza la Taifa la Uwezeshaji Wananchi Kiuchumi. Hadi sasa programu hii imewafikia vijana 8,736 wa elimu ya juu nchini. Na tano, Mheshimiwa Mwenyekiti, kuweka mazingira mazuri ya uwekezaji kwa sekta binafsi ambayo Mheshimiwa Rais wa awamu ya sita Mama Samia Suluhu Hassan amelitilia mkazo sana eneo hili kuhakikisha kwamba tunapokuwa na uwekezaji na private sector, kwa sababu ndio inaandaa watu wengi zaidi waweze kupata fursa vijana kuajirika na kuajiriwa, lakini pia kuweza kujiajiri. Asante Mheshimiwa Mwenyekiti.
Mheshimiwa Faharia Shomari.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti, nashukuru kwa jawabu nzuri ya Mheshimiwa Naibu Waziri, lakini nilikuwa na masuala mawili ya nyongeza. Kwa kuwa baadhi ya wahitimu ambao wanashindwa kupata kazi au kujiajiri wanaamua kuondoka nchini kwenda nchi za nje kufanya kazi, na wakati huo mkopo wao huku hawajalipa, ingawa kuna wazazi au wadhamini wanaambiwa wao wausimamie mkopo huo. Mzazi huyo ni maskini, hana uwezo wala hajui wapi atapata hiyo pesa. Je, deni hilo litalipika vipi?